Kentro, hivi ni jambo gani ambalo pengine umeshawahi kukutana nalo katika industry yako ambalo huwezi kulisahau kabisa? Pengine inawezekana lilikuwa ni jambo gumu kwenye industry yako na pengine liliwahi kukatisha tamaa kwamba nitaachana na hizi habari za music kabisa.
Ni kitu kinachoumaga zaidi pale unapoona una kitu afu watu hawakukizingatii.
Watu waelewe.
Watu hawaelewi. Hilo jambo linauma sana, naamini hata ndugu mtangazaji wewe mwenyewe unajua inavyouma ndani yake.
Mambo vipi mzee?
Bwana kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana safi.
Au sio? Jitambulishe kwa undani zaidi ili mtazamaji wetu aweze kukufahamu. Kentro nani na nini hivyo?
Ya kwa majina naitwa Kentro, ni msanii ninayetokea Central Zone hapa Dodoma.
Yes.
Ya ni msanii ambaye nimeanza long time nafanya music.
Yes.
Nimeshafanya takriban miaka mpaka sasa isiyopungua kama 7 hivi.
Okay.
Ya, hiyo
Okay, kama unakumbuka pengine ni mwaka gani ambao ulikuwa unaanza ama harakati za music?
nadhani kwenye 18, 2018.
Okay.
Ya, ndo nilianza hii movement za music. Na hiyo yote ni kwa ajili kujiona, nilishaona kabisa kitu gani ambacho kinabidi nikifanye. Kwa sababu wakati nasoma skuli mimi sijawahi kuonyesha kipaji changu skuli.
Okay.
Hata siku moja sijawahi, na watu wengi walikuwaga wajuagi mimi nafanya, yani mimi na talenti gani shuleni, kwa sababu mpaka nimemaliza.
Yaani mpaka umemaliza.
Yani
Pengine ni nani ambaye sasa alistuka na akakwambia bwana mzee, kama una kitu fulani ama pengine kuna nini ambacho kilikusababisha sasa ukaingia kwenye industry?
mimi nakumbuka namaliza shule 2015 sekondari, nikaja wakati tuko maskani kwenye, si unajua kipindi kile da matokeo nayo mtihani mambo yalikuwa magumu.
Yes.
Yani mtihani una noma.
Ilikuwa noma.
Kwa hiyo hatukuzungusha, ila tulipata wastani fulani hivyo kwenda chuo.
Okay.
Hasa kwenye maso, si unajua wazazi fulani wa koloni wale, wazazi wa koloni mamboleo. Kwa hiyo wakawa wamesema huyu bwana aende ufundi.
Okay.
Kabidi niingie VETA kama tamko la waziri mkuu ulivyosema.
Okay, ingia VETA mzee.
Nikazama VETA. Kuzama VETA pale. Sasa VETA nilikuwa tayari nishajijua mimi ni nani. Kipindi hicho nachana mbaya, naitwa Bigi kama Bigi. Nilikuwa nachana.
Pengine hizi hisia, pengine hisia za kuchana na labda pengine kugundua kwamba nina kitu kama hiki pengine cha music pengine ama kipaji cha uimbaji. Ni nani pengine aligundua ama ilikuwaje? Nataka tujue hapo.
Mimi nakumbuka mtaa tulioishi sisi kulikuwa kuna wajuaji kuimba.
Yes.
Yaani mtaa wote ambao unakuwa, yani kuna wale watu ambao unawakutana nao, yani wanakuwa ni wenyewe wanaonekana kwamba wanajuaga, lakini hawafikagi wanapopataka, yani ila wanajua.
Unajua Okay, kwamba ile bado wapo kitaa lakini wanaendelea kufanya maajabu. Na pengine labda hujatuambia pengine ni nyumbani kabisa ni hapa Dodoma ama
Ya, mimi bi mkubwa wangu Mchaga, bi mkubwa wangu ni Mchaga, baba ni Mzalamu. Ila sisi, mimi nimezaliwa Dodoma. Kwa hiyo mimi tuseme tu ni mtoto wa Dodoma.
Mtoto wa Central Zone.
Yeah, mtoto wa Central Zone. Siwezi nikapakataa maskani.
Okay, so tuendelee sasa.
Kwa hiyo nilikuwa nakutanaga na wale mablaza, kwa hiyo tukawa tunapataga na sisi session za kuweza kusema kwamba hebu tukusikie nawe unafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo ile kujaribu kufanya kitu, kwa hiyo tukawa tunaweza tukawa naambiwa tu, dogo, ukikaza unaweza, unajua zile za watu tu, ukikaza unaweza. Kwa hiyo mimi nikajaga tukakutanaga na producer wangu mmoja anaitwa Chains.
Ndio.
Mwanangu sana. Sisi tulikuwa tuna kundi zamani linaitwa Young Mothers.
Okay.
Tulikuwa kama watatu hivi. Kwa hiyo tulikutanaga na mwanetu Chains ambaye mimi mpaka na ndo ambaye ni producer ambaye mpaka sasa hivi bado nipo naye, na ndo ambaye ameisimamia albamu nzima hii ambayo tutaenda kuizindua siku ya tarehe 31.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kipindi hicho 2015 naye alikuwa amemaliza form 4. Kwa hiyo tukawa wote tuko street. Sasa mimi sikujua kama anatokea mtaa ambao nakaa mimi, na mimi nilikuwa hatujuani.
No.
Sababu tulivyomaliza nakumbuka ali elfu mbili na 16 aliingiaga chuo CBE.
Mm.
Kwa hiyo ikawaga sasa ni movement za kukutana, tunaweza tukakutana tukawaga wazee wa kuibiana, yani oya saa 5 nakupitia hapo, tunauliza tu mtaani.
Mm.
Kwa hiyo akawaga ni mwanangu sana. Kwa hiyo akirudi akawa anaona na beat hapo. Kwa hiyo tukawa tunakuwa hivyo kila siku tunaelimishana, tunaenda kwa maproducer wengine huko wanazidi kutengeneza akili nini.
Mm.
Akajaga sasa naye akawa sasa ni mnoma kama mpaka sasa hivi ana alivyo. Kwa hiyo na mimi na yeye tulivyokutanaga tukawa tunafanya muziki. Kwa hiyo 2019 nakumbuka ndo tuliingiaga studio, producer ni yeye mwenyewe pia.
Mm.
Tukafanyaga goma moja kwa mara ya kwanza.
Hiyo maana yake ndo mara ya kwanza. Mhm.
Tukaingiaga studio tukafanyaga ngoma, producer ni yeye mwenyewe. Umeona eh? Tulivyofanyaga ngoma ndo processes zikaanzaga hapo hapo, kufanya kazi, kufanya kazi. Kipindi na sasa ndo kipindi hicho ndo nilikuwa nachana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nachana. Sasa kuna muda fulani nikaja nikawa nafikaga nikawa nasemaga mbona kama sina panchi. Unajua kuna muda wewe mwenyewe unajua kabisa kuna mtu akichana kuna kitu nimekosa yani.
Mm. Kwamba kuna kitu nimekosa. Mm.
Kwa hiyo nikasema hebu ngoja nijaribu kutengeneza mziki fulani hivi. Nakumbuka 2017 kulikuwa kuna mashindano, 2018 kulikuwa kuna mashindano na no ni 2020 kulikuwa kuna mashindano Maisha Club ya kuimba na ya kuchana.
Yes. Mm.
Kwa hiyo wale kundi langu mimi liliendaga ilikuwaga ni siku ya Jumapili nafanyika matukio.
Mm.
Kwa washikaji zangu walienda Jumapili kwa ajili ya mara ya kwanza walienda, mimi nilikuwa niko mtaani sikutokaga siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo walivyoenda walibahatika wakashinda. Wakawa wameshinda, nakumbuka sijui walipataga kiasi gani, sikikumbuki vizuri. Walivyomalizaga vile wakabahatika kupata na mdhamini, wakaingia studio wakafanya kazi. Kwa hiyo wakawa tayari ni wasanii ambao wako kundi, wani wameshajitengeneza kabisa, tunafanya kazi na mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa niko kama bado niko wapi? Niko mwenyewe sasa, sina sasa kampani.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa kama wanangu walikuwa kama wameniacha kidogo hivi. Kwa Jumapili iliyopita mimi nikaingia.
Okay.
Kuingia sijawahi kuimba kwenye stage. Yaani nachanaga tu.
Okay.
Sasa siku hiyo nikaingia nikamwambia washikaji wa jamani, mimi leo naenda kuimba. Ah, utaharibu. Utaharibu je, utaharibu mwanangu, utaharibu brand yetu.
Mm.
Sisi tushaonyesha hapo tuna uwezo. Ah, ngambia hamna, mimi najua ninachoenda kukifanya.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi msiwaze kwamba mimi naenda kufanya nini.
Kwa hiyo wazee walikuwa hawana imani nawe kwamba pengine kwa sababu ulikuwa ni mara ya kwanza kupanda kwenye stage unaweza kwenda kuharibu.
Ah, sio kwa mara ya kwanza.
Mm.
Yaani walishanizoeaga nikipanda kwenye stage nikiwa ni mtu wa michano.
Mm.
Nachana sasa pale naenda kuimba sasa.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo wakati tunabishana pale, Mungu naye kama akatiki jina hivi, nikashangaa naitwa huko.
Mm.
Nikaenda. Kwenda nikapanda stejini. Nakumbuka ni ndo siku ya kwanza naimba, ila ndo siku ya kwanza ambayo nilitozwa hela nyingi sana yani.
Mm.
Sababu nilionyesha kitu cha tofauti mpaka yani DJ akawa hataki mimi nishuke chini.
Okay.
DJ anatamani niendelee kufanya nini?
Yeah.
Kuonyesha uwezo.
Mm.
Kwa hiyo nilibahatika, naweza nikasema nilibahatika kujizolea watu wengi sana pale kwa kuonyesha kwamba kumbe nikiimba naweza.
Okay.
Na zile shangwe nilizokuwa nimezipata zikaniaminisha kuwa kumbe naweza nikaswitch afu nikawa mnoma zaidi ya kule nilipokuwa mwanzo.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Na wale wale ambao walikuwa wamekataa mwanzo, oh usipande nini, walikuja wenyewe stejini wakanikumbatia na kunitoza hela, kunipa hela.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikaamini kwamba kumbe kuna muda mwingine unaweza mtu ukabadilika kutokana na mazingira ambayo upo, au unaweza ukabadilika kutokana na mazingira ambayo wewe kama wewe hukuyapenda ila unataka kuyatengeneza ili yaweze kuwa mazingira mengine sahihi.
Yes. Upo. Bana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bado niko na Kentro. Bana tunaendelea kupiga story mbalimbali kuhusiana na life yake ama maisha yake kwa ujumla, kuhusiana na issue yake ya music. Naweza nikasema hivyo issue yake music ambayo anajihusisha naye kwenye maisha yake, lakini pia tunataka kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake, pengine licha Ya music pia pengine anajishughulisha na nini. Lakini kabla hujakwenda huko mbele zaidi, Bwana Kentro, hivi tunapomzungumzia Kentro ni mwimbaji pengine wa hip hop peke yake ama?
Mimi naweza nikasema mimi ni mwanamuziki. Nikiongelea mwanamuziki namaanisha kwamba na uwezo pia wa kuweza kukava sehemu zisizopungua hata 4 au 5.
Okay.
Ya, yani nikasema kukava kwenye kuchana, kukava kwenye kuimba R&B, kukava kwenye zuku, kukava kwenye inspiration song, hata hizi singeli zenyewe tunaweza tukakava.
Unapita nazo.
Ya, kwa hiyo naweza nikasema ni mwanamuziki.
Okay.
Ya.
Na mpaka hivi sasa pengine tangu ambapo umeweza kutuhadisia historia kwa ufupi ya maisha yako, pengine mpaka hivi sasa umefanikiwa kurekodi nyimbo ngapi?
Cha kwanza mimi na EP moja na album pia, na kuna hizi cypher zinaitwa Most Wanted.
Okay.
Ya, mimi ndo CEO na mimi ndo nazisimamia. Kwa hiyo logo yake ndo kama hii.
Okay.
Ya, Most Wanted. Kwa hiyo mimi ndo CEO ambaye naisimamia ile kundi. Mimi ndo ninayechukua wasanii ambao wengine wanatoka nje ya mkoa huu, wengine wa Dodoma hii, na kuweza kuorganize kufanya jambo moja likaonekana kubwa zaidi.
Okay. Pengine kwa mtu ambaye hafahamu sana kuhusiana na Bongo Flava, unapomwambia EP na album kuna utofauti gani?
Yani tukiongelea EP, tukiongelea na album, album ni album tunaweza tukaongelea ni full package iliyokamilika mziki.
Yes. Okay.
Yani nikiongea hivyo namaanisha kwamba hujatoa short story, umetoa full story.
Full.
Yeah.
Okay.
Na tukiongelea EP ni kama umetoa short story, hujatoa full story.
Okay.
Yeah, kwa hiyo EP ni ndogo kuliko album.
Album.
Album ni kuonyesha kwamba wewe ni msanii ambaye unaweza ukaimba category ya aina, yani ukaimba mziki wa aina ngapi, kwa sababu tushazoeaga kuonyesha kwamba msanii anaweza akafanya mziki fulani, akafanya mziki fulani, akafanya mziki fulani, yani kuswitch.
Okay.
Na tukiongelea EP, yani ni short album kwa sababu ni inakuwa haina mtiririko uliokamilika wa kama album, ndio maana inakuwa iko ina ngoma fupi, ngoma chache. Unaweza kukuta EP ina ngoma mwisho 8, 7, lakini album unaweza kukuta ina ngoma hata 35, hata 40, kwa sababu mtu hajaishia story yake, bado anatamani watu wajue anafanya kitu gani kwenye swala la muziki, kama anabadilika.
Okay.
Ya. Mimi ndo ninavyoelewa hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kentro, hivi ni jambo gani ambalo pengine umeshawahi kukutana nalo katika industry yako ambalo huwezi kulisahau kabisa? Pengine inawezekana lilikuwa ni jambo gumu kwenye industry yako na pengine liliwahi kukatisha tamaa kwamba nitaachana na hizi habari za music kabisa.
Ni kitu kinachoumaga zaidi pale unapoona una kitu afu watu hawakukizingatii.
Watu waelewi.
Watu hawaelewi. Hilo jambo linauma sana, naamini hata ndugu mtangazaji wewe mwenyewe unajua inavyouma ndani yake.